Tumeitiwa mwenzetu amekufa, tukakuja tukaona kweli amenyongwa, makucha ziko hapa na huku. Sasa hatuwezi jua ilikuwa shida gani ilifanyika ndio akanyongwa hivyo. Juu unaweza pata client, si ndio? Amekupea pesa. Akishakupea pesa, kama ni kulala, anaweza fika usiku aanze kukusumbua, aanze kukusumbua. Akwambie anataka atoe condom, unaona? Na ukikataa na mnaanza kuvurukana hiyo usiku. Anaweza kukupiga, akunyang'anya hiyo pesa, ama anaweza kukuachia na akupila hiyo condom, unaona? Sisi tuko na watoto, tunalea watoto, sisi hatuna mabwana. Hii kazi ndio tunategemea, tunafanya hii biashara ndio tulishe watoto, tulipe nyumba, tusomeshe watoto.
Hapa mahali pako kunatuokolea sisi kama wanaume wenye hatuna mabibi. Hadi ukikuja hapo ndani at least tunasaidika kidogo kushinda tushike jogoo ama tushike mwera. Lakini shida ya wale wanadada wenye wako pale ndani, kulingana na kisa kama ya leo, inaweza kuwa ni kama kuwa alikuwa anaharakisha mteja wake amalize. Na maybe mteja wake maybe akakuwa na hasira, maybe akafanya mambo yenye amefanya hayo.
Mahali penye alibebea ndio bado hatujajua, lakini kitu yenye tumeconfirm ni ya kwamba alifika na marehemu hospitalini, daktari wakamwambia umetuletea marehemu, ndio wakapeleka mochari huko chini. Hata yeye mwenyewe aliregister hiyo mwili akisema ya kwamba majirani ndio wamepiga huyo bibi yake.
Kitu tunaomba hapa ndani, tunaomba security. Sisi wanawake tunapigwa, haki ya Mungu. Tunapigwa na wanaume.
Waonyesha hata hii alikuwa na dawa yake.
Wanawake tunapigwa. Naomba mtusaidie hapa ndani. Manake utapiga nduru, jirani anakataa kutoka, ati hao wamezoeshana. Hakuna kitu ya kusema kuzoeshana hapa. Naomba nyinyi wakazi wa makaburini, ukisikia mtu anapiga nduru kwa nyumba yake, tafadhali muamuke. Muangalie shida nini? Shida ni nini? Manake tumechoka na vifo hapa makaburini.